Sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mufindi, kutokana na kupanda kwa bei za nauli pamoja na bei za bidhaa mbalimbali, tumeamua kuiomba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini vile vile Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano, iweze kushughulikia swala hili, kwa sababu nauli zimepanda, lakini nauli hizi hazipandishwi kulingana na viwango ambavyo vimewekwa na SUMATRA. Kwa maana kwamba SUMATRA mpaka sasa hawajatoa kauli yoyote, lakini tunashangaa kuona kwamba nauli za mabasi zimekuwa juu, lakini zimekuwa zikitofautiana. Unakuta kilomita labda 40 kwenye barabara ya vumbi, abiria anatakiwa kulipa nauli ambayo isiyopungua shilingi 6,000. Sasa awali nauli ilikuwa shilingi 4,000, lakini wamepandisha zaidi ya 50% ya nauli iliyokuwepo awali. Ni kweli tunakiri kwamba mafuta yamepanda kweli, uchumi duniani ni kweli umeyumba, lakini si kwa kiwango hiki ambacho kimefika kiasi kwamba mwananchi huyu wa kawaida sasa analipa nauli zaidi ya 50% ya ile aliyokuwa analipa awali. Lakini pia bei za bidhaa vile vile kwenye masoko pamoja na maduka zimekuwa zikitofautiana. Unakuta duka hili wanauza bei hii, lakini duka hili bei hii, lakini bidhaa ni ile ile moja. Sasa tuombe serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kupitia hizi wizara ambazo nimezitaja, Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini vile vile Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi, kupitia vyombo vyao vya SUMATRA pamoja na FCC waweze kudili na hili tatizo, kwa sababu ni tatizo ambalo linawaumiza wananchi. Kwa hiyo waje na mwelekeo, kwa maana kwamba watupe bei ambazo zitakuwa ni bei elekezi ambazo hazitamuumiza mwananchi, lakini vile vile mfanyabiashara hawezi kuumia. Ni kweli tunakiri mafuta yamepanda bei, lakini si kwa kiwango hicho ambacho tunakishuhudia kwenye bidhaa pamoja na nauli za vyombo vya usafiri. Kwa hiyo sisi kama mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mufindi tutoe wito kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kupitia vyombo mbalimbali waweze kushughulikia hili swala, kwa sababu limezua taharuki kwa wananchi wetu pamoja na wafanyabiashara, kwa sababu ukiangalia kiuhalisia, kama nilivyosema mara ya kwanza bidhaa zilikuwa zinauzwa kwa bei ambayo ni ya kawaida, lakini kwa sasa tangu limeibuka ile wimbi la upandaji wa bei za mafuta, watu wamekuwa wakijipangia nauli pamoja na bei za bidhaa kiholela bila mpangilio. Kwa hiyo tuombe tu serikali kupitia vyombo vyake, kwa maana ya SUMATRA pamoja na FCC na vyombo vingine vinavyoshughulika na masuala haya ya biashara pamoja na usafirishaji, waweze kuangalia namna gani wanaweza kutatua changamoto hii. Mimi niombe tu wananchi waendelee kuwa watulivu, kwa sababu serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu. Naamini kabisa haya malalamiko yao yataifikia serikali na serikali itafanyia kazi, kwa sababu serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imejipambanua kuhakikisha kwamba inafanya kazi kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo naamini kabisa haya matatizo yatashughulikiwa, kwa sababu serikali ni sikivu na yenyewe inaona haya mambo na imekuwa ikishuhudia upandaji wa bei kiholela, lakini vile vile upandaji wa nauli kiholela. Naamini kabisa kupitia vyombo vyake hili jambo litashughulikiwa. Kwa hiyo wananchi wawe watulivu na waendelee kuwa na imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mimi kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kubuni kitu kama kile, kwa maana ya Royal Tour, kwa sababu Royal Tour lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba inavutia wawekezaji kwenye sekta ya utalii katika nchi yetu. Na sisi kama chama tunaikubali hiyo, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya pili duniani kwa vivutio vya utalii. Sasa Mheshimiwa Rais ameona yeye mwenyewe atoke kwenda kuitangaza nchi yetu, lakini vile vile aweze kuvutia watalii, na watalii wakija ndio maana yake tunapata faida za kibiashara pamoja na za kiuwekezaji kwenye nchi yetu, kwa sababu utalii una faida nyingi, utalii una faida nyingi kwa maendeleo ya kwetu ya ndani, kwa maana kwamba wananchi watapata faida, lakini kama nilivyosema kwamba utalii unavutia uwekezaji pia, lakini pia utalii ni biashara. Kwa hiyo zile fedha ambazo tutazipata kupitia kwenye utalii, serikali itazielekeza kwenye nyanja nyingine za maendeleo kama vile elimu, barabara, maji, afya na nyanja nyingine ambazo zimekuwa zikimgusa mwananchi moja kwa moja.